Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Hotuba zilizotolewa hapa ndio wanayotaka Watanzania. Tumesikia nafasi ya Baraza Maaskofu Katoliki Tanzania, tumesikia wanataka nini, tumesikia CCT wanataka nini, tumesikia BAKWATA wanataka nini, tumesikia jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania wanataka nini, tumesikia wazee wetu wanataka nini, tumesikia vyama vya siasa wanataka nini, tumesikia wasomi wanataka nini. Watanzania, Mwenyezi Mungu atupe nini zaidi? Kwa hivyo mwenye masikio na asikie. Ndio maana NCCR Mageuzi tulikuwa tunapendekeza kuongeza K ya 4 kwenye mfumo wetu wa elimu. K ya 4 maana yake ya kusikiliza. Wosia uliotolewa hapa kupitia kwetu ni elimu tosha. Lazima tujitafakari. Niombe radhi sana kwa moyo wa dhati. Niombe wanachama wa NCCR Mageuzi wengine tulishindwa kushirikiana vizuri, na kuomba Watanzania walio wengi radhi, labda tumeshindwa kuwahudumia vizuri, ni kutokana na udhaifu wetu. Tusijaribu hata siku moja kwa kauli aliyotuasa na kwa namna ya pekee aliyotuasa watangulizi wetu. Kwa kifupi sana, Alhaji Hassan Mwinyi anasema maradhi na umaskini ni watoto pacha, mama yao ni ujinga. Maradhi na umaskini ni watoto pacha, mama yao ni ujinga. Sisi NCCR Mageuzi kwenye nembo yetu kuna mwanamama ana kitabu. Kitabu kile maana yake nini? Kitabu kile maana yake nini? Kuelimisha. Sasa kwa kuwa miezi miwili tunayoelekea sasa, na misingi yetu mikuu kwenye ilani yetu iko mitatu. Msingi wa katiba tumeipigania kwa miaka yote bila kuyumba. Hata Mandela aliwekwa ndani miaka 27, lakini sasa sisi ni zaidi ya miaka 29 bado tunasimamia katiba ambayo ni haki ya Watanzania kujumuika pamoja. Msingi wetu wa pili, kwa sababu ya muda, tunahitaji uchumi. Na uchumi tunaozungumzia lazima Watanzania waelimike vizuri, iendane na elimu. Uchumi tunaozungumzia ni Watanzania waneemeke vizuri. Nimsikiza Mheshimiwa Rais jana Dodoma akizungumzia uchumi wa wazawa, basi tuufanye kwa vitendo. Sisi NCCR Mageuzi, Watanzania hawa, hali ya uchumi, ukimwezesha Mtanzania akineemeka vizuri, hata kama amekwepa kodi kidogo, si zimo humu ndani. Ukiwawezesha Watanzania vizuri wakanyanyuka, indigenous, ni sera yetu tuhakikishe kwenye 4 factors of production, swala la uzalishaji mali, namna gani tunaenda kuhubiri kwenye ardhi, kwenye mtaji, kwenye nguvu kazi, vijana wetu na ujasiriamali. Vijana wetu ni 71% kati ya wenye umri wa miaka 16 mpaka miaka 44, ni 71% ya watu wazima wote. Vijana wetu elimu yao inawasaidiaje katika kujinyanyua, kupata ajira na kuweza kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye sekta zote? Vijana wetu, kizazi chetu na sayansi na teknolojia. Sasa tunaenda kutumia ndimi zetu kwenye kampeni. Uchumi tuzungumzie vizuri sisi NCCR Mageuzi, iwe tofauti na wengine.
Na tofauti yetu isiyo kwamba tunawabeza wengine, la hasha, kuweza kutoa hoja zenye mashiko, wengine wajifunze kwetu kwa maslahi ya mama Tanzania. Bila lugha, ndimi, ndimi, ndimi ndicho tulichoaswa hapa. Siku zote tunasema tunaongea nini na nani, lini, mahali gani. Halafu wakati wa kampeni, kabla ya kusema chochote, jiulize unaongea nini. Ilani yetu ya uchaguzi nini, kabla ya kufungua ulimi wako. Na nani na Watanzania tunaenda kuwaomba kura lini? Tuna miezi miwili ya kampeni. Mahali gani? Kwenye tamaduni za aina mbalimbali, makabila ya aina mbalimbali, majimbo ya aina mbalimbali. Halafu tuweze tukafanikiwa, tuingie kuchukua madaraka ya dola, tuingie kuingia kwenye bunge, kwenye mabaraza ya madiwani, ili tuifanye Tanzania kwa sehemu salama na nzuri ya kuishi. Kwa hivyo ndimi zetu, ndimi zetu, ndimi zetu. Mama yangu Filomena alikuwa ananiambia, ananiasa sana. Anakuambia, mwanangu, maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Alikuwa anasema kabisa, udhumidu chadhoke sama njofu mremenyi. Unaweza ukamtoa nyoka pangoni kwa kutumia ndimi zako, ulimi wako. Ndimi zetu. Ndimi zetu. Marehemu Reginald Mengi alikuwa anasema maisha yako kwenye ulimi.
Subscribe Mwananchi Digital.